Watashindikana ni kunyongwa tu.
Watu wanyongwe.
Hey! Mungu atunusuru na vizazi vyetu, Mungu atunusuru na ndugu zetu, Mungu atunusuru na jamaa zetu. Lakini no doubt, door to door, nyumba kama sensa, shoga punga chinja, no doubt.
Hili hapa sasa hivi kuna hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu nimeona hata bungeni huko, na miongoni mwa watu ambao nimeona nimepita kwenye peji yako, nimeona unapinga vikali sana haya maswala kwa maana ya mapenzi ya jinsia moja. Nimeona ukisupport sana kwa maana ya kuambia wabunge wanachofanya ni sahihi, mpaka nikaona kwenye peji yako unapinga sana haya mambo. Kuna hili la kwamba wabunge wawe wanapimwa, nimeona pia umeliunga mkono. Issa, kwa nini hii nguvu ya kufika mpaka ukaanza kupinga na kunini umeipata wapi? Labda kusema lazima kama mimi tu kwenye kioo cha jamii niyasemee haya maswala.
Niko kwenye jamii hiyo ya Tanzania na kiukweli tuna msiba mkubwa sana. Ukiwa ni Mtanzania unapokaa, aidha umepanga au nyumbani kwenu, kama kuna wanaume wanne au watano, ukipata wanaume watatu wazima au wawili, sema alhamdulillah. Vijana wetu wote wamekuwa sio riski, na wengi sana tamaa zinawaumiza, wengi sana mitandao inawapeleka puta, wengi sana vilevi, wengi sana wake za watu, wengi sana usela mwingi, wengi sana roho mbaya zao na kutaka vitu vikubwa vikubwa inapelekea kitu kibaya. Kwa sasa tumeanzia wapi? Tunaanza kwanza kwenye malezi.
Malezi.
Malezi, watu wengi wanapata watoto, watu wengi wanaolewa, lakini endapo wanakuwa na watoto wao, mtu anachukua watoto anampelekea bibi, mtu anachukua watoto anapeleka boarding.
Kalelewe na bibi.
Sister, bro, mtoto wako mlee mwenyewe, mtoto wako mfuatilie mwenyewe, mtoto wako pambana naye mwenyewe. Ndugu zetu Waganda,
Ghana, Waganda.
Waganda madukani wako na watoto wao. Dada wa kazi kazi yake ni kupika na kudeki tu.
Basi
Swala mtoto anafuata mwenyewe mama na baba
taratibu hizo.
wenyewe. Sisi tumekuwa tunapenda kamseleleko.
Uzungu.
Mama yako amekulea wewe, amekusomesha wewe. Leo hii mama yako anaumwa na maradhi kachoka, unampelekea mjukuu. Hivi kweli unampenda mama yako, unataka au unataka afya haraka? Afu msibani unalia, usi mnafiki. Unalia nini wakati mama yako umemuua mwenyewe? Unamchukua mjukuu wako ambaye asikii kiburi, unampelekea mama yako aitaka mlee. Alafu wewe unakaa Masaki, Mbezi Beach, Sinza, Mikocheni, Mbagala, Maji Matitu, kwa Mbiku, una enjoy. Una enjoy nini? Una akili kweli? Alafu wanao wako kwa bibi yako, kwa bibi.
Uko bize.
Uko busy na mambo yako, uko busy na Instagram, unajitambua kweli? Tanzania bila ushoga inawezekana, lakini tuanzie huku kwa watoto. Kila mtu achukue watoto wake vijijini huko. Nimeenda huko Makondoa, nimeenda huko Mamtwara, nimeenda huko Morogoro, huko Ulanga, nimeenda Mbeya, nimeenda Singida. Watu wazee hawajiwezi, ana mjukuu eti anampeleka shule.
Wengi. Kapewa.
Baba yake yuko mjini. Kweli? Eti namtumia hela. Hela ya nini? Mama yako anataka utulivu, kachoka, anataka kupumzika, anataka kulala, anataka ameze dawa zake kwa wakati. Unampelekea wajukuu wa nini? Kana wajukuu si wako. Wewe mwenyewe umekushinda. Unasikia kero eh? Sio watoto wako. Why? Ninafikia hatua mapenzi hamna watoto, hakuna malezi bora, shida imeanzia hapo.
Naanzia hapo.
Vizazi vyetu sisi hapa hakuna tena. Vya 80 70 hakuna tena. Hivi 90 ni shida tupu. Mtu anaanza watoto wengi boarding. Boarding kule, sababu boarding anapewa ganji, mtoto anatoka nje, anaenda club, anaenda wapi, anaenda wapi, kilipo wapi. Shida tupu. Siungi mkono boarding, siungi mkono kupeleka mtoto kwa bibi na shangazi, siungi mkono.
Unavipinga.
Kabisa kabisa, ndio shida inaanzia hapo.
Na vinachangia
Kwa ili tuweze kupata na familia bora, ili tuwe na malezi bora, lazima tulee watoto wetu wenyewe.
sisi wenyewe.
Bro, mimi naamka saa 10 na wachukua wanangu na wapeleka shule mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Bro, ni kipengele ujue, mimi kijana ujue.
Naelewa.
Na gari na nini bro, kinaacha usingizi.
Uache usingizi.
Nasinzia kwenye gari.
Malezi.
Lakini sasa hivi ninashare na watu, na rekodi video kuonesha watu kwamba bro, sisi hatulali bro, sisi tunachoka. Na ukinipigia simu sasa hivi niko na leo niko busy, huwezi kuniona kwa sababu nachoka.
Nasubiri
Kwa hiyo tuanzie hapo.
muda mwingi.
Nimeona Festo Sanga mbunge, nikamwona hata jana pia nimemwona mbunge
Swala la kupima sio bungeni tu, nyumba hadi nyumba, kama vile sensa. Door to door tupime.
Yani si
Kama sensa. Ukikuta nyumba ina mapunga, chukua punga karantini. Sawa?
wote.
Wale punga tutawapiga bomba. Sawa? Ikiwezekana, baadhi imewezekana watapelekwa sehemu maalum, waka sehemu maalum na mafunzo maalum. Wataoshindikana ni kunyongwa tu.
Watu wanyongwe.
Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Mungu atunusuru na ndugu zetu. Mungu atunusuru na jamaa zetu. Lakini no doubt, door to door, nyumba kama sensa. Shoga punga chinja. No doubt. Tusikae tukachafuana. Yule shoga, yule shoga. Hapana, tusichafuane. Msako uanze.
Sawa.
Tia askari, tia askari.
Waingie
Askari wa waipo, nyumba hadi nyumba, pigwa. Baada ya kupiga sensa, serikalini sasa. Kitengo cha askari sensa, jeshi sensa, Muhimbili daktari sensa, wabunge sensa, madiwani kote.
Isa
Nchi safi.
anatulia.
Malaika hata heri hawakai, mvua za tabu. Kila siku maajali. Hii ni laana, tumelaniwa. Mtihani mkubwa sana. Huwezi kuyajua haya kama una mtoto. Huwezi kuyajua haya kama wewe hujawahi kuona ndugu zako wanapata tabu hiyo. Shida kubwa sana. Watu ni matajiri, wana kila kitu. Nyumbani anapunga.
Kaa naye.
Punga lake alipeleka wapi sasa? Maijisha mwaika. Punga lake hilo kalisafisha Muhimbili wapi wapi?
Isa
Punga limeharibikia boarding. Tena kwa boarding yenyewe amelazimishwa, amebakwa na wenzie. Wenye nguvu, wamemzidi nguvu usiku.
shuleni.
Msiba mkubwa sana. Shaka sabini boarding. Boarding. Mtoto wangu wao kwa bibi kwa shangazi. No. Haifai. Mtoto wako wa kike wa kiume, no kwenda kwa nani kwa nani? Kana mwanao. Mwangalie mwanao. Hai dagaa, awe ale uji, ndo wa kwako huyo. Lea mtoto wako. Nisikize mimi, lea mwanao. Acha sana, inauma sana.
Isa, tumalize na hili hapa. Hebu zungumza sasa na wazazi ambao wanakutazama, labda wape neno lolote ambalo watakuwa waishi nalo kuanzia sasa hivi, labda kwenye malezi, ukiacha tu kwamba watu kupimwa, ni kipi akizingatia katika ratiba zao kwa watoto wao, kwa namna malezi bora, ni yapi wayazingatie?
Usikubali kuachika ukamwacha mwanao. Kaa kwenye ndoa kwa heshima ya mwanao, hata kama mwanaume umuelewi. Kaa ulee mwanao apate akili yake, awe mkubwa, ndio uondoke. Wacha uandazimu mwanamke. Baba, usikubali kutengana na mtu uliozaa naye, unampa tabu mtoto. Kaa na mwanao, huyu ni mzazi mwenzako, peane naye heshima naye, mlee mtoto wako kwa heshima ya mwanao. Angalia muda huu hapa, ikifika form 4 huko mtaachana.
Yeye mwenyewe
Kisha jitambua, utaangalia mtoto wako vizuri. Lakini mtoto akiwa mdogo mkae wote, lakini hakikisha mwanao usimpeleke mkoani wala kwa bibi kwa shangazi.
kaa naye,
Waje hapo nyumbani kutembea tu, mwana ule umuone basi.
ondoka.
Watoto wako ni jasho lako, ni nguvu yako, ni jukumu lako. Pambana na hali yako, wacha kamsheleleko. Kama ni dukani kwenda mesa, nenda na mwanao, mlee mwanao, mlinde mwanao mwenyewe. Dada wa kazi labda afue nguo na kupika tu, hawezi kuangalia mtoto. Nisikilize mimi, pata bahati shekha mimi ya kutembea, pata bahati nimeona.
Umeona,
Nimekaa Uganda mimi, nimekaa Nairobi, nimekaa Kenya, sawa, nimekaa China, nimekaa Dubai, nimekaa Oman, sawa, nimekaa, nimeona, nimejifunza vitu vingi.
umeona, umeona, umeona kote
Siwaambii kwa sababu nawaambia kwa sababu na ushahidi.
umepita huko
Hali ni mbaya. Mtu anakula mtoto wake, sio anapenda. Akuta mtoto anamshawishi baba, baba ni mlevi, anatembea naye usiku kishalewa. Shida tupu. Mlee mwanao, angalia mtoto wako, usimpeleke mtoto kwa bibi.
TikTok,
Usimpeleke ndo hivi vyote huku ni ziada sasa.
Snapchat,
Huku ndo mwanzo huku sasa.
pa kuanzia huko
Kwa kuanzia ukipambana huku ndo kuna masimu ya mtandao huku sasa, huku utamshika wapi? Umshiki.
watu wanajimaliza.
Anajua DM, ajua wapi utamshika wapi? Hata simu akiwa ana nipe simu yako, logo out anaingia logo ina ako DM.
Anapeleka
Mwanzo ni huku.
Issa, nadhani tumezungumza mambo mengi sana. Sana na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuambia kazi zako? Tunajua sasa hivi wewe umekuwa ni influencer wa mambo mengi, pia tunatamani kukusikiliza. Kuna mechi inakuja kesho, wewe ni shabiki wa Simba pia. Lolote ile kwa watu wako ambao wanakutazama.
Mimi nawashukuru sana Watanzania, tuendelee kusapotiana, tukiposti biashara zozote. Mimi ukiona kwenye account na posti TV, na posti viwanja, na posti labda mambo ya printer, na posti mambo ya hoteli, na posti mambo ya mastarimu, Dick Sound, na posti mambo ya smart key. Ujue na posti vitu official. Sijawahi kuposti uganga mimi, kwa sababu ni uongo.
Hata siku moja.
Kama kweli wewe ni mganga, upate hela. Unataka uongo kwangu mimi?
Ha?
Sitaki uongo bana. Sio posti mambo sio dawa dawa. Kama wewe mtu wa dawa, kwanza wewe kwanza mbona unaumwa? Ujitibi.
Na unaposti tangazo la mganga.
La nini? Una akili kabisa unaposti hivyo.
Issa, kuna watu wanamlenga kwenye hili labda.
Kwa mimi, naongelea ukiona mimi account yangu ni post kitu, ni official kabisa.
Chenyewe.
Official.
Na una ofisi yako.
Na hakikisha unanunua kitu ambacho official. Sisi niko ofisini hapa.
Issa tumemkuta ofisini kwake jamani. Hii ni ofisi yake.
Uniona sio kawaida. Lazima unipigie simu menti maalum, na mimi siringi shekha.
Tumekaa nusu saa nje pale. Kweli.
Mtu yoyote namuona, yoyote wewe ni DM.
Yote.
Ndio maana nilitoa tamko kama kuna Mtanzania yoyote anataka kufanya biashara, Mtanzania yoyote anahitaji kwenda mbali zaidi, lakini ana mtaji wake hana cha kufanya, aje kwangu nitamshauri auze nini.
Nimekuta mtu naongea naye hapa.
Na hapa na wageni, na sababu kaka jamaa kaja hapa anataka fungue hoteli ya kuhusu mambo ya kuuza samaki nini, ana hela ila ajui aanze vipi. Nimemshauri, namwambia hii Ramadhani baada ya mwezi nitamwita tena aje na proposal yake, nitamuelezea wapi achukue ofisi wapi, auzie wapi. Nimesaidia watu wengi sana, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Issa, hii nguvu umeitolea wapi hasa?
Allah Allah Allah.
Mungu.
Na hapa katikati Diamondplatnumz aliniheshimisha kunitambulisha kwa watu. Alhamdulillah.
Hii ndio maana ya utofauti wako wewe labda na kina Mwijaku na watu wengine hao wanaofananishwa na wewe.
Si hatufanani na mtu yote, tuko sawa wote. Nadhani wenyewe ndio kubwa zaidi. Sisi ni watu walala hoi ambao tunajitafuta.
Issa kufatwa na watu hii sio ndogo hii.
Kufuatwa ni kutokana na matokeo unafanya. Mimi nasaidia watu, wanakuja watu hapa, nataka frame, nataka kigoli, nataka meza, nataka nifanye biashara, nataka ajira. Nakusaidia kwa sababu gani? Kwanza una watoto. Pili, ukipata riski wewe utawapa watoto wako. Mimi Mungu atanibariki. Na mimi nilikuwa nakusaidia sasa chochote kwako. Chochote. Wewe unasaidia paka wasichana. Unaambia kweli hata unipende, nikamwambia sikupendi. Utamsaidia wewe na mama yako huko, mtasaidiana huko. Na sifa kubwa ya kuacha uzinifu au kuacha umalaya ni kila unayemuona umpe heshima ya dada yako au mama yako.
Oh.
Huwezi kuwa muone. Nawapenda sana Tanzania, walafu sana tuungane kwenye kazi zetu. Alhamdulillah, inshallah.
Issa, shukrani sana kwa wakati wako.
Shukuru sana.
Okay, poa poa. Bwana, nikopo nazungumza na ISSA Azam kutokea hapa ofisini kwake Kariakoo, ofisi za Lampard hapa ndo anapopatikana. Ukitaka kumpata nenda kwenye mitandao yake ya kijamii, anatumia kama ISSA Azam pale Instagram na mitandao mingine kote anatumia kama ISSA Azam. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, nyuma ya kamera ni mwanangu Scope Boy. Hii ni Bongo Plus TV. I'm out.